Hatimaye mwanadada Zari the Boss Lady ameweza kuweka wazi juu ya hisia zake kwa Diamond Platinumz, na pengine anaweza akawa amejibu lile swali ama maswali ya mashabiki ambao walikuwa wanajiuliza kwa muda mrefu kwamba kuna kipi ambacho kinaendelea baina ya hawa watu wawili. Tunafahamu Diamond Platinumz ana mke wake, lakini pia Zari the Boss Lady ana mume wake. So hawa watu wote wawili wapo kwenye mahusiano ambao ni serious kabisa, lakini kila ambacho kimekuwa kikiendelea za chini chini kati ya Diamond pamoja na Zari zikawa zinawapa watu kutokuelewa kwamba kuna nini ambacho pengine kiko baina ya hawa watu wawili. Tunakumbuka hawa watu wawili wana familia, kwa maana wana watoto ambao wamezaa pamoja. So kuna yale mawasiliano ya kawaida yale ambao lazima watakuwa wanawasiliana kwa ajili ya kujulia hali watoto nini na vitu kama hivyo, lakini kumbe kulikuwa kuna kitu ambacho zaidi ya hicho, ambapo Zari kumbe alikuwa anawaza mbali zaidi, kila akijaribu kukumbuka taswira za jinsi ambavyo alikuwa anaishi na Diamond Platinumz kipindi kile, enzi za mapenzi yao na vitu kama hivyo, ni kitu ambacho kilikuwa kinamfanya Zari anakumbuka na kuwaza mbali zaidi na kuona kwamba okay, bado ni kama vile moyo wake unamhitaji Diamond Platinumz, lakini inawezekanaje? Lakini pia kuna ujumbe ambao Zari ameweza kushare na kuposti picha ambayo moja kwa moja hiyo picha ina kumbukumbu ya mengi sana kati ya yeye pamoja na Diamond Platinumz. Sasa ngoja nikusanue hapa na caption ambayo pia Zari ameweza kuiandika, ijapokuwa ilikuwa ni caption fupi, lakini ni caption ambayo imebeba taswira kubwa sana ya kile ambacho alikuwa amekimaanisha Zari kutokana na picha ambayo alikuwa ameposti. Lakini kabla tujaendelea mbali zaidi, mimi naomba nikukumbushe, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile exclusive zote wewe unakuwa unazipata hapa hapa on time. Kwa hiyo hakikisha tu umesubscribe ili nikikupa exclusive nyingine hapa hapa ndani ya channel yetu, wewe unakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa kwamba kuna video mpya ambayo nimeweza kuiachia na utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuitazama. Sasa kama kawaida tunafahamu kwamba Zari ana familia yake, Zari ana mume wake, tunaweza tukasema kwamba ana ndoa yake. The same kwa Diamond Platinumz ambaye ana ndoa yake, lakini pia ana mpenzi wake ambaye wanafahamika officially kabisa na ni mke wa ndoa. Sasa mawasiliano kati ya Diamond Platinumz pamoja na Zari ni kitu ambacho hakikwepeki kwa namna moja ama namna nyingine, kwa sababu hawa watu wawili wana familia ambayo inategemea uwepo wa baba pamoja na mama. Tunafahamu pia kwamba kuna dalili ambazo zimekuwa zikijionyesha dhahiri kabisa kwamba hawa watu wawili ni kama kuna namna fulani hivi bado kuna ile chembe chembe za upendo ambao walikuwaga nao way back kipindi hicho Diamond yuko kwenye mahusiano na Zari, bado zinaishi. Kumbuka, ngoja nikukumbushe kitu kimoja ambacho kiliweza kutokea kati ya Diamond pamoja na Zari mpaka kufikia hatua wana break up na vitu kama hivyo, na kile ambacho ameweza kushare Zari pamoja na caption ambayo imebeba hisia za upendo juu ya jinsi ambavyo walikuwa wanaishi pamoja na Diamond Platinumz. Sasa tunafahamu kabisa kwamba Zari ndiyo ambaye alikuwa wa kwanza kabisa kumwacha Diamond Platinumz. Bila shaka kwa wale ambao walikuwa hawafahamu, iko hivyo kwamba moja ya wanawake ambao Diamond Platinumz aliwahi kuwapenda sana, yani moja ya wanawake ambao Diamond aliwahi kuwa nao kwenye mahusiano na akawapenda kupita maelezo, basi ni Zari the Boss Lady. Na hii ilikuja kuonekana baada ya reaction ya Diamond muda mfupi baada ya Zari kuweza kusema kwamba ameweza kumwacha, na aliandika tu kupitia ukurasa wake wa Instagram Zari kwamba ameachana na Diamond Platinumz, na hiyo ndo ilikuwa kauli ama msimamo wake wa moja kwa moja, hata pale ambapo Diamond alikuja kujaribu kuconfirm kupitia kuwasiliana naye face to face ama kwa simu, bado ngoma ilikuwa nzito. So sababu ambazo zilipelekeaga Zari kumwacha Diamond, ingawaje naye alikuwa anampenda sana Diamond, ni kutokana na kwamba kumchiti Diamond alikuwa sio mwaminifu sana, baada ya kuonekana kwamba anatoka na huyu anakuja na huyu na vitu kama hivyo. Alafu kibaya zaidi alikuwa anatoka na mastaa wakubwa, kitu ambacho kilimfanya Zari akaona okay, huenda ikawa sio sehemu yangu sahihi, na mwisho wa siku akaamua kumove on na kumwacha Diamond Platinumz. Lakini kibaya zaidi kwamba kumbe Diamond pia alikuwa anampenda sana Zari, lakini pia Zari mwenyewe alikuwa anampenda sana Diamond, lakini hakuwa na namna tu, ilibidi aweze kufanya hivyo. Sasa kumbuka walikuwa wamefunga hadi harusi na vitu kama hivyo, kitu ambacho kilikuwa kimebeba hisia pamoja na memory kubwa sana mpaka leo hii. Sasa kumbe mpaka sasa hivi kwenye mahusiano ya Zari ambayo yuko nayo sasa hivi, ni moja kitu ambacho kinamnyima sana furaha Zari ni kila akikumbuka maisha yake pamoja na Diamond ya kipindi kile ambapo walikuwa ni wapenzi.
Zari ameweza kuposti kwenye Insta story yake picha ambayo akaiambatanishia na caption pale pale kwenye Insta story yake. Picha hiyo ni moja ya picha ambayo alipiga, ilikuwa inamuonyesha yeye pamoja na Diamond Platinumz. Na sijui kwa nini anapata ujasiri wa kuweza kuposti picha kama hizi wakati mume wake anaona ama anaweza akaona na vitu kama hivyo, lakini tumeweza kuona kupitia Insta story yake siku ya jana aliweza kuposti hiyo picha ambayo alipigaga na Diamond. Ni picha ya kitambo kidogo, 2018 kama sijakosea, ambapo Zari alikuwepogi kwenye mahusiano ama alikuwaga ni mke wa Diamond Platinumz. Sasa baada ya kuposti picha hiyo, caption aliandika fupi sana kwamba kuna wakati majuto huwa ni mjukuu. Hiyo nimejaribu tu kutafsiri hivyo kwa sababu yeye aliandika kwa lugha ya Kiingereza, lakini anasema kwamba kuna wakati mwingine mtu unaweza ukajikuta tu kwamba unajutia kwamba laiti kama ningalijua. Hii alikuwa ameandika tu hivyo kiufupi kwamba ni kama vile anajuta kwamba okay, natamani siku zingerudi nyuma ili mwisho wa siku nijaribu tu kusawazisha makosa ama kujaribu tu kuyaacha yale makosa madogo madogo yapite tu kama changamoto za kawaida ili mwisho wa siku maisha mengine yaendelee. Lakini ndio hivyo tena, no way out. Ilikuwa ni picha hivyo, lakini ameweka na kimoji cha kulia pale mwishoni baada ya kuweka hiyo caption ya maneno machache sana ambayo yeye alikuwa ameweza kuiandika pale. Sasa ni picha ambayo inatafsiri vitu vingi sana kwa upande wa Zari, lakini pia hata mwenyewe ukitazama ile picha inafikirisha sana kwamba why Zari amefikia hatua ya kuweza kuweka picha kama ile pale ambayo tunafahamu ni picha ya kitambo, lakini Zari yuko kwenye mahusiano, Diamond yuko kwenye mahusiano. Kwa nini anaposti picha kama ile pale ile hali yeye ni ex girlfriend ama ni ex wife wa Diamond Platinumz? Ile picha inaweza ikaleta effect kwa upande wa Diamond na ndoa yake ya sasa, ama inaweza ikaleta effect kwa upande wake yeye Zari pamoja na mume wake wa sasa hivi. Lakini sijui kama alikuwa amelifikiria hivyo, ila caption ina tafsiri ya kwamba Zari ni kama vile ana machungu ambayo anatamani laiti kama siku zingekuwa zina uwezekano wa kurudi nyuma, basi angeweza kuzirudisha, angeweza kuja kusamehe yale makosa ambayo aliweza kuyafanya kipindi kile. Pengine maamuzi ya yeye kuweza kuachana na Diamond Platinumz anaona hayakuwa sahihi kwa wakati huo, kwa sababu pengine leo hii yeye ndo angekuwa mtu ambaye anazungumzwa kama mke wa Diamond Platinumz, lakini ni tofauti kabisa kwa sababu Zuchu ame take over na ndo yuko na Diamond Platinumz kwa sasa hivi. Lakini pia ukijaribu kufikiria kama kuna namna yote ambayo inaweza ikawezekana Zari akarudiana na Diamond ni ngumu, kwa sababu kule tayari yupo kwenye ndoa, alafu huku Zuchu naye yuko kwenye ndoa. So ni picha ambayo bila shaka nadhani mashabiki pia watakuwa wamejiuliza mambo mengi, kwa sababu sijaweza kuona comments kwa sababu ilikuwa ni Insta story. Lakini wewe kwa upande wako tuambie, unadhani kuna viashiria vyovyote ama uwezekano wowote tu wa Zari siku moja tukaja kusikia kwamba amerudiana na Diamond Platinumz, au hizo ni ndoto tu ambazo haziwezi kutimia kwa namna yoyote? Tuambie hapo chini ya hii video, lakini mimi zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.